Karibu. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, rais wa Marekani Donald Trump amesema malengo makuu aliyoyaweka kimkakati katika vita vya Iran yanakaribia kukamilika. Akilihutubia taifa juu ya vita hivyo vya Iran, amesema Marekani itamaliza kazi hiyo haraka, huku akisisitiza kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran kama viongozi wapya wa nchi hiyo hawatafikia makubaliano. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Everyone is talking about it.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake imepata mafanikio makubwa katika vita dhidi ya Iran kufuatia mashambulizi ya pamoja na mshirika wake mkuu Israel. Katika hotuba kwa taifa iliyochukua takriban dakika 20, Trump amesema mashambulizi hayo yaliyoanza mwezi mmoja uliopita yamesababisha uharibifu mkubwa katika vituo vya urutubishaji wa nyuklia nchini Iran pamoja na kuwaua baadhi ya viongozi wa juu wa serikali hiyo. Amesisitiza kuwa hatua hizo zimedhoofisha kwa kiasi kikubwa uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Trump pia amesema kwa zaidi ya miaka 47 Iran imekuwa tishio kwa Marekani na nchi jirani, akitolea mfano jinsi mamlaka ya Tehran ilivyoshughulikia maandamano ya raia wake waliopinga utawala. Rais huyo amesisitiza kuwa Marekani haitaruhusu Iran kumiliki silaha za nyuklia, akidai kuwa vituo vingi vya urutubishaji wa urani vimeharibiwa vibaya.
If during this period of time no deal is made, we
Katika kipindi hiki cha muda hakuna mpango unaofanywa. Tunazingatia malengo yetu muhimu. Ikiwa hakuna mpango, tutashambulia kila moja ya mitambo yao ya nishati kwa nguvu sana na pengine kwa wakati mmoja. Hatutashambulia hifadhi za mafuta yao, ingawa hilo ndilo lengo rahisi kuliko yote, kwa sababu halingewapa hata nafasi ndogo ya kuishi au kujijenga upya. Lakini tunaweza kuilenga na hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya.
And there's not a thing they could do about it.
Hata hivyo, amesema mashambulizi yataendelea kwa angalau wiki 2 zijazo, huku akidai kuwa mazungumzo yanaendelea na kile alichokitaja kama utawala mpya wa Iran. Ameonya kuwa endapo hakutakuwa na ushirikiano, Marekani italenga pia miundombinu ya nishati ya nchi hiyo. Lakini Iran imekanusha mara kadhaa kuwepo kwa mazungumzo hayo.
Nasteha Mohamed.
3, 2, 1, booster ignition.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia hapo, kwa mara ya kwanza katika zaidi ya miaka 50 binadamu anarudi mwezini akisafiri zaidi kutoka duniani kuliko mtu mwingine yeyote aliyewahi kuwa hapo awali. Kazi hiyo maalum ya NASA ya Artemis 2 ambayo imezinduliwa usiku wa kuamkia leo imeelezwa kuwa italeta uelewa mpya wa mazingira ya mwezi. Wanaanga wanne wanafanya safari hii ya kihistoria baada ya maandalizi ya miaka kadhaa na hatimaye mamlaka ya taifa ya anga nchini Marekani NASA kuizindua katika kituo cha anga cha Kennedy. Zaidi na Agnes Penda.
3, 2, 1, mark.
Roketi hii inatarajiwa kuandikisha historia kuwarejesha binadamu mwezini kwa mara ya kwanza katika muda wa zaidi ya miaka 50. Safari hiyo ya siku 10 itawafikisha mwezini, lakini haitakuwa rahisi. Wanasafiri na chombo ambacho ukubwa wake ni kama basi dogo. Je, una tabia zote za kukera unazohofia wenzako watazigundua?
Ningesema tabia yangu ya kukera ni kukwepa kuulizwa maswali, ila nitazungumza jambo kuhusu hilo. Sidhani kuna yoyote kati yetu ana wasiwasi kwa wenzake watamuudhi, na kwa sababu hiyo tutakuwa sawa.
Tunaondoka kama tulivyokuja, na kwa uwezo wa Mungu tutarudi salama.
Mtu wa mwisho kutoa mwezini alikuwa mwanaanga Apollo 17 Gene Cernan. Alifariki mwaka 2017, lakini miaka 4 kabla ya kifo chake alifanyiwa mahojiano. Huu ndio ulikuwa ujumbe wake kwa mwanaanga atakayekwenda mwezini baada yake.
I'd like to be here to congratulate him.
Ningependa kuwa hapa kuwapongeza, kuwashukuru na kuwauliza kile ambacho watu huniuliza kila wakati. Ilikuwaje? Walijisikiaje? Furahieni, tumieni vyema fursa hiyo, msichukulie ni jambo la kawaida. Jiandaeni kwa yale msiyotarajia kutokea, na mjue kwamba mnaweza kufanya hili jambo, si tu kufanya, bali kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyowahi kufanywa hapo awali.
That it's ever been done before.
3 minutes 50 seconds into the flight of Artemis 2, Wiseman.
Kwa chombo cha Artemis 2, wanaanga hawatatua juu ya mwezi. Watasafiri kuzunguka upande wake wa mbali, upande ambao hatuoni kamwe kutoka duniani.
So you try not to.
Hivyo unajaribu kutojiruhusu kufurahi kupita kiasi. Alafu unaposikia hatimaye hesabu ya 10, 9, 8, unajua kuwa mitambo inawashwa baada ya sekunde ya 6 na wanayajaribu na yote inaonekana kuwa sawa. 3, 2, 1. Mara zile Injini imara zinapowashwa hakuna kuzima tena, hivyo wanaelekea angani na bila shaka wako tayari kwa hilo.
Ni mara ya kwanza kwa binadamu kupaa na roketi hii yenye hatari kubwa.
Hii ni misheni hatari sana. Hii ni misheni ya majaribio ya ndege, na sasa marubani wapo ndani ya chombo hichi cha anga, na kuna wanaanga ambao wamefundishwa kwa miaka, wanafahamu kuwa wanachangia kwenye jitihada kubwa zaidi, lakini hili ni jambo kubwa sana.
The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great voyage begins.
Naam, ni taarifa yake hiyo Agnes Penda. Msikilizaji, watoto 8 njiti waliokolewa kutoka Gaza katika wiki za mwanzo za vita wamerudi kutoka nchini Misri na kuungana na familia zao. Ni miongoni mwa watoto takriban 30 waliokuwa katika hali mbaya wakati walipozaliwa kutoka katika hospitali ya Shifa iliyopo Gaza Novemba mwaka 2023 wakati mapigano yalipokuwa makali zaidi. Na Phyllis Mwatee.
Yalikuwa ni mapambano mengine katika hospitali ya Shifa, hekaheka za kuokoa maisha, dunia ikitizama. Makumi ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati wamezaliwa kwenye vita, wakitegemea mifumo ya kuokoa maisha inayofifia. Kukatika kwa umeme, hali iliyokuwa na madhara kama milio ya risasi. Zoezi la uokoaji lilifanyika kwa misafara ya haraka kupitia maeneo yenye mapigano makali. Katikati ya machafuko ya kuhama makazi, baadhi ya wazazi walipoteza mawasiliano. Mmoja wa watoto hao alikuwa binti wa Sundus Al-Kurd anayeitwa Bisan.
Miezi kadhaa baadaye tulisikia kwenye habari kwamba watoto waliozaliwa kabla ya wakati walikuwa wamekufa katika hospitali ya Al-Shifa. Nilikuwa nikitizama picha kama mama nikijaribu kuhisi kama huyu anaweza kuwa mwanangu au la. Niliishi kwa karibu mwaka mmoja katika hali ya kukata tamaa na matumaini kwamba huenda binti yangu bado yuko hai.
Sasa mnamo Jumatatu tarehe 30 mwezi huu wa Machi, wanane kati ya watoto hao wamerejea nyumbani. Huu ni ushindi mdogo wa makubaliano tete ya kusitisha mapigano huko Gaza. Machafuko katika hospitali ya Nasser kwa mara ya kwanza yakawa na ishara ya matumaini. Lakini miezi 6 baada ya kuanza kwa usitishaji huu wa mapigano, mustakabali wa Gaza haueleweki, wakikwama katika hali ya sintofahamu kati ya vita na amani. Kutokana na vita vipya vya Israel nchini Lebanon na Iran, macho ya ulimwengu hayapo tena Gaza kwa sasa, lakini mafunzo yaliyopatikana hapa yana umuhimu mkubwa kuliko wakati mwingine wowote kuhusu changamoto ya kugeuza nguvu za kijeshi kuwa amani. Bisan alikuwa mmoja wa wale waliorejea. Mtoto aliyekuwa kwenye kifaa cha kulea watoto njiti sasa ni mtoto anayetambaa akiwa amevaa miwani ya rangi ya pinki inayopendeza. Ameshinda vita vyake vya kwanza vya kuishi, lakini bado anaweza kukabiliana na vingine.
Nam ni Phyllis Mwatee huyo akitupa nafasi sasa ya kuangazia michezo na David Nkya.
Oh, yes.
Karibu.
Alimanyamaza jambo bana.
Si jambo, leo kuna kikao cha wanaume, unajua hilo.
Bila shaka hujambo. Nikitoka hapa naenda.
Ah, tuendelee.
Nitakwambia atakayojiri au sio?
Tuko vivu je?
Lamine Yamal amesema nyimbo za ubaguzi wa rangi wakati Hispania ilipotoka sare ya bila bila na Misri mjini Barcelona Jumanne zilikuwa za dharau na zisizovumilika. Polisi nchini Hispania wanachunguza nyimbo za Uislamu na chuki dhidi ya wageni ziliposikika katika kipindi cha kwanza cha mechi ya kirafiki kwenye uwanja wa RCDE mjini Barcelona. Wakati wa mapumziko, ujumbe ulioonya mashabiki dhidi ya matamshi ya kuimba kwa chuki dhidi ya wageni ulionyeshwa kwenye skrini kwenye uwanja huo. Lamine Yamal mwenye miaka 18 alikuwa akicheza mechi yake ya 26 kwa Uhispania na alichukua jukumu muhimu katika kuisaidia taifa lake kushinda ubingwa wa Europa mwaka 2024. Gianluigi Donnarumma anasema alilia kwa sababu ya huzuni kubwa ya kutoweza kuiongoza Italia kwenye kombe la dunia 2026 msimu wa joto kufuatia kushindwa kwao kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Bosnia. Italia sasa imeshindwa kufuzu kwa fainali ya kombe la dunia mara tatu mfululizo kwa sare ya 1-1 siku ya Jumanne kabla ya kupoteza kwenye mchezo wa fainali kwa mikwaju ya 4-1 baada ya kumpoteza Alessandro Bastoni kwa kadi nyekundu kipindi cha kwanza. Kwenye NBA imepoteza ama imepokea ofa ya zaidi ya mabilioni ya dola kwa timu katika ligi inayopendekezwa ya barani Ulaya. Mipango ya awali ya NBA Europe Ni ya wachezaji 10 hadi 12 ambao wangesalia kwenye ligi kila mwaka. Inaeleweka kuwa zabuni nyingi zenye thamani ya kati ya dola milioni 500 na bilioni 1 zimetolewa, huku pia kuna kadhaa zikiwa ni za mabilioni zaidi. Kwa ufupi, tetezi za soka Halima Nyanza, Manchester United ndio wanaopewa nafasi kubwa kumsajili beki wa Toulouse mwenye umri wa miaka 23 Charlie Cresswell msimu wa majira ya joto, na Villarreal wanataka kumsajili winga wa Crystal Palace mwenye miaka 28 Ismaila Sarr msimu huu wa majira ya joto. Namaliza namna hiyo Halima.
Naam.
Anasema siku hizi unakuwa busy siku nzima, ila ikifika usiku haujui hata ulikuwa busy na nini.
Haya.